Mbona wengine hatuwasikii huko? Dr. Hussein oye! Miaka minne, miaka minne ya neema. Dr. Hussein safi. Dr. Samia oye! Dr. Samia mitano. Dr. Hussein mitano. Asanteni sana. Mmemwona hapo, nimemwona leo jirani yenu hapo. Kombo Kichwa mmemwona? Anasema naomba radhi, mmemwona eh? Haya. Haya, asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana. Haya bwana. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi, mke wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Lela Mohamed Musa, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, baba yetu Mberwa Hamadi Mberwa, ukiambatana na baba yetu Yusuf, mwenyekiti wa mkoa wa Kusini Pemba, waheshimiwa sana mawaziri mbalimbali mliopo hapa, wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, viongozi mbalimbali wa chama na serikali mliohudhuria hapa, wazee wetu wa Konde, vijana wetu, waalikwa mbalimbali mliohudhuria hapa, waandishi wa habari, itifaki nimeizingatia, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mheshimiwa Rais, ratiba inasema nitambulishe wageni wetu waliokuja. Mheshimiwa, wageni ni wengi, lakini nitawataja baadhi yao kwa makundi. Nataka niwaambie wananchi, Mheshimiwa Rais amefatana na Mama Mariam Mwinyi. Tunampenda eh. Asanteni sana, asanteni sana. Lakini pia Mheshimiwa Rais amefatana na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, yupo hapa. Haya, asanteni sana, asanteni sana. Lakini pia Mheshimiwa Rais amefatana na Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi. Naomba usalimie. Vijana yeye, vijana shumata. Asante. Lakini pia huyu hataki atambulishwe kwa sababu yeye ndio mwenye shughuli, lakini kwa utaratibu na yeye tuseme kwamba yupo Mheshimiwa Lela Mohamed Musa, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, kiboko ya elimu.
Lakini pia mheshimiwa ameambatana na wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Naomba na nyinyi kwa umoja wenu msimame mpunge mkono. Lakini nimesahau pia wapo wajumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa. Ndugu zangu, tunaye ndugu yetu mchapa habari, kwa hapa tunasema ni mchapa mtaa, yeye anasepa na Zanzibar, ndugu yetu Mbeto Hamisi Mbeto, karibu sana. Asanteni sana, asanteni sana. Lakini pia tunao wageni wangu hawa, Mheshimiwa, kwa heshima kubwa sana hawa naomba asimame mmoja mmoja, nikianza na ndugu yangu Mata Zahor Masudi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Kusini Pemba ambaye ni jirani yetu. Lakini pia tunaye kiongozi wetu wa ukuu wa mikoa ndugu yangu Mheshimiwa Idrisa Mustafa, karibu sana. Ni hao, habari gani? Lakini pia tunaye ndugu yetu ambaye tunasema si mgeni, kazaliwa huku, ndugu yetu Ayubu Mohamed Mahamud, kazaliwa Kaskazini Pemba. Babake alikuwa anafanya
Lakini pia mara nyingi hawasemi muhala rasmi kwamba hawana mahari ndio maana hawajaoa. Lakini mimi naomba niwashajiishe vijana, kama kweli wapo vijana ambao hawana uwezo wa kuoa kwa sababu ya mahari, na wakaribisha ofisini kwangu.
na kwa leo atakuwepo Kaskazini Pemba, tutampa ofisi pale, kwa hiyo shauri zetu. Lakini pia tunaye kaka yetu Rashid Hadidi Rashid, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tafadhali karibu sana. Lakini pia tunazo jumuiya zetu ambazo zimesimamiwa na viongozi mbalimbali, nikianza na wazazi, mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi ndugu yetu Fadhil Rajab, karibu sana.
Weka shida chini basi juu, tujipongeze, usijali wanafiki wambea, chapa muziki wote tucheze.
Wazazi oye! Lakini pia tunaye mzee wetu, naonyeshwa hapa na nisije nikakosa radhi kwa kweli, baba yetu Harun, naomba usimame upunge mkono. Lakini pia tunaye ndugu yetu waziri wa uwekezaji, tunaye hapa, tunaye mama yetu Zainab Shomari,
Mbona sauti ndogo wanangu hapo?
UWT Mara, UWT Mara, UWT Mara, Dr. Mwinyi oye!
Endelea. Lakini pia niseme kwamba kuna mawaziri mbalimbali hawakukaa mbele, nyote msimame, nyote simameni ni wao. Waziri Mrembo, samahani sana. Haya, nimeambiwa pia kuna makamu mwenyekiti ndugu yetu Dogo, karibu sana. Kutoka wizara mbalimbali, makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu wapo hapa. Lakini pia tunaye naibu katibu mkuu wa wazazi, nimeambiwa yupo pia. Na viongozi wote wa vyama na serikali mliopo hapa, mliokuwa hamjatajwa, natambua uwepo wenu kwamba mupo. Lakini tunao makamanda wakuu na makamanda wa kamati ya usalama mkoa, karibuni sana na nyinyi hapa wapo. Baada ya utambulisho huo, niseme tu kwamba nawatambua nyote mpo.